Nimemsikia jamaa mmoja hivi alikuwa CCM tena kwa ngazi ya waziri, anasema serikali hii ya CCM haijafanya kitu kabisa. Nikamwaza nikasema hivi jamaa alikunywa kaivanti ngapi jana? Nikaa najiuliza hivi huyu si ndio alikuwa waziri wetu huyu? Wakati akiwa waziri wa maliasili huyu jamaa, wizara ya maliasili ilikuwa shamba la bibi, kila mtu anachota anavyoweza. Wizara ilikuwa wizara ya hovyo tu. Waziri wizara ambayo katika wizara ambayo tunategemea mapato yake tusaidia kujenga nchi, wizara ilikuwa imecollapse, haina kila kitu. Waziri anapanda ndege tu, leo yuko Ulaya, kesho yuko nchi hii, anabadilisha dada zetu tu. Leo anasema eti nchi hii, serikali hii haijafanya kitu. Hivi kweli ninyi ni mashahidi, rais hajafanya kitu kwenye nchi hii? Nataka niulize, rais hajafanya kitu kwenye nchi hii? Rais amefufua shirika la ndege. Mzee amenunua madege hapa ambao hatukuwa nayo. Anajenga miradi mikubwa. Tazama mradi umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tazama standard gauge. Anasomesha watoto wetu bure. Anajenga hospitali 67 za wilaya, hadhi ya wilaya. Tunajenga vituo vya afya kwenye kila kata. Hata nyinyi watu wa Nyang'hwale, Karumwa pale mmepewa milioni 400 kukarabati ile kituo cha afya. Natumia nafasi hii kumwambia huko aliko, amwache rais wetu aijenge Tanzania tunayoitaka.
Lakini umoja wa vijana pia mnalo jukumu lingine, pamoja na kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha mnazilinda na kumlinda kila mpiga kura wa Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha kwamba kura zetu hazipotei na hakuna mpiga kura wetu hata mmoja atakayeshindwa kupiga kura kwa sababu eti kuna kigingi kiko mbele yake kimemzuia kumpigia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kura kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Katika ngazi ya mkoa tumeshapaua, tunaelekea kumaliza. Wilaya mmeshindwa na mna maeneo mengi. Kuna baadhi wamechangia, kuna baadhi hawajachangia. Na leo natoa tu taarifa. Nikimaliza ziara hii, nikirudi kata yoyote kama hajatoa mchango wowote, tunaenda kufuta uongozi. Tusibembelezane. Kila siku tutabembelezana, unambembeleza na fomu alichukua mwenyewe, hakuna mtu aliyemlazimisha kuchukua fomu. Ukishindwa kutimiza majibu yako, ujitafakari kwamba mimi naenda kufanya nini, chama hiki nakifanyia nini. Tusije tukawa watu wa kulalamika.